Mondo Were.
Unajua kuna wale ambao wakikuja hapa wako biashara, wanafanya kazi, jioni wanatumiwa pesa ya kwenda kukula supper.
Eh.
Moja ya hao watu ni Wanjala hapa, kwa sababu Raila is an institution.
Eh.
Kama hujataja jina yake hauwezi ukapata mshahara yako. Kwa hivyo mimi kijana mwenzangu, rafiki yangu Mulamwah, kwa sababu mimi bibi yangu ni Mluya sasa. Sasa wewe ni Mulamwah. Mulamwah, I want to advise you that you should be careful with your utterance and your politics, the direction in which you take to play your politics, because the kind of politics which you are playing is very dangerous. Kabla ukuje hapo utaje jina ya Raila, wewe unataja jina Raila, watu wanapiga makofi, wewe unafurahi, mshahara yako imeingia. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba jina ya Raila imeajiri watu wengi. Moja ya wale ambao jina ya Raila imeajiri, Wanjala wako hapa, tunaona anapata mshahara yake. Sasa kwa hivyo Raila imesaidia watu wengi, mmoja wao ndio hawa. Nikienda kwa mada yenye iko hapa ni ya kwamba economy ya Kenya itagrow namna gani? Hiyo ni simple, kwa sababu ukiona 2002 wakati Kibaki aliingia, Kibaki alikuwa economist, na Kibaki wale ambao wamesomea mambo ya pesa huwa wanafanya uchumi grow kabisa. Na saa hii ndio mnaona CS wa finance ni John Mbadi. Kwa nini mnajiuliza ya kwamba economy itagrow namna gani? Na economy iko kwa the right hand, iko kwa the right person, that is John Mbadi, kwa sababu amewekewa afanye kazi ile ambaye amesomea. Na sisi tuko na imani ya kwamba John Mbadi atatekeleza kazi yake na jukumu lake kama waziri wa fedha. Na by 2032 wakati William Ruto atatoka, John Mbadi ndiye atakuwa president na atakuja kutengeneza uchumi wa hii nchi. Kuna wale ambao wanajiuliza wakisema ya kwamba Wajaluo nyinyi hamuna viongozi, viongozi wako wapi? Mimi nataka kuhesabia ya kwamba tuko na viongozi wengi. Tuko na John Mbadi ambaye atakuja kuwa rais 2032 na huyo ndiye atatengeneza uchumi wa Kenya na ameanza kuitengeneza. Alianza na finance bill. John Mbadi the expert alitengeneza finance bill mzuri, hakuna mtu alilalamika, na mnaona nchi iko imara, na tunataka kuendeza hiyo nchi hivyo. Na baada ya William Ruto kwenda 2032 tutakuwa na President John Ngongo Mbadi. Kama si hivyo, tuko na Babu Owino, tuko na options. Ni vile hatutaki kuambia nyinyi viongozi wetu, lakini sisi tumejipanga vizuri, tuko na viongozi ambao watatulead kuendelea mbele, sisi kama wajamii wa Western na Wajaluo na Wakisii na Wakuria, tuko na viongozi wetu. Haya, nikienda kwa mambo ya Gloria Orwoba, ni jambo la maajabu sana. Gloria Orwoba kutumia excuse kama sex, akisema ya kwamba ati kuna wale ambao walikuwa wanamuomba sex.
Jatelo, aneno gimoro madwa ni inyisa kendo kawuoyo.
Hiyo ni makosa kabisa. Kama kuna mwanaume ambaye ako na akili timamu, yule Orwoba hata hana sura, unaweza muomba kitu.
Debe ni Edwin Sifuna ohumo ne mondo Omolo Wuod Nyasumbi.
Kuna warembo. Mimi ningekuwa hapo, kama ningetaka kuomba mtu sex ndio nimpee kitu.
Oneno kamoro amora. Odhi.
Kuna Sabina Chege, kuna huyu mama hapa, kuna Karen Nyamu, mtu ambaye anaweza kukusaidia vizuri sana.
Ah? Debe apenji ni debe ni Raymond ne Edwin Sifuna Raymond Omolo wuod Nyasumbi gimoro amora.
Tuko na huyu mama ambaye ni women rep, Esther Passaris. Hata kama ni mzee ako sawa. Wao
Mano wang'ado wang'ado mate momiyo guok ochamo.
ndio wale ambao na kuna senator nominated wa Turkana, ule msichana mdogo. Sasa Orwoba ako na sura, unaweza muomba kitu.
Kara be ing'e Omolo?
Mimi nataka kuambia Orwoba aache kutumia jina ya sex ati akisema ya kwamba kuna yule ambaye alimuomba sex.
Omolo? Eh. To be ing'e Omolo wuod Nyasumbi? Omolo wuod Nyasumbi.
Hiyo ni kitu ambaye haifai kabisa.
Bana be ing'e Omolo?
Na aende atafute excuse zingine arudi nayo.
Pako babu yarach bwana. Bwana menya ng'isa bwana.
Ya mwisho, Mr.
Wan jo Omolo konya pako babu bwana.
Speaker, Bwana KK yule comedian alikuwa ameimitate Rigathi Gachagua.
Wan jo Omolo chanuka bwana. Ne. Sikiza, sisi watu wa Umoja tunakuwa tumechanuka. Jina ya babu huwezi ita Umoja.
Na kwa hiyo Rigathi Gachagua hakumshughulikia.
Umesikia? Uliza huyu. Umeona ita jina ya babu.
Saa hii ndio Rigathi Gachagua anataka kujifanya ya kwamba anataka kumshughulikia.
Umeona ita jina ya babu. Uliza huyu. Omolo utakimbia. Utawala huwezi ita.
Ndio mjue huyo mtu hana ajenda.
Hapa ndio Jakarta mnadanganyanga babu, kuja Umoja utakimbia na wewe babu wako.
Ajenda yake yeye akiamuka one term. Ajenda yake akiamuka Kasongo.
Kama mnachezanga nyinyi. Enda Biara Jakarta Umoja babu maonge wote.
Ajenda yake akiamuka William Ruto mwizi. Sisi tunataka kumwambia vile ameenda Amerika.
Pengine kuja kumaka kapria.
Na ile Amerika alienda, mimi nataka kuambia alienda Amerika ya Soweto hapa.
Hapa Jakarta mnadanganywa na babu.
Na ndio maana akiwa huko anaongea Kikuyu. Yule mtu hawezi enda Amerika ile Washington DC. Alienda mahali wa Kikuyu wanakaa, ndiye anaongea Kikuyu. Mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama wanabunge
Unaona ukienda kwa tena jaribu kuita hiyo jina
Omolo ok muol.
tunaunga mkono serikali ya William Samoei Ruto mpaka 2032.
utakimbia. Hapa fadhali uite Sakaja.
Asante sana.
Omolo.